Nimefurahia sana hata mimi kwa hapa leo tukizungumzia haya maneno kwa sababu tunatumia katiba jinsi ambavyo inatakikana.
Naam. Naam.
Tukikumbuka kwamba wakati tulikuwa na current president akiwa deputy president, kuna mara kadha wa kadha Wakenya walikuwa nasema labda jiuzulu, kulikuwa na ile swala watu walikuwa nasema labda pia yeye atakuwa impeached, lakini hiyo swali ikaenda chini ya maji na ikaishia pale. So labda itakuwa ni muhimu tuone ni njia gani watu watajaribu. Tumeona tukijaribu kuzifanya kwa magavana, tumejaribu tukatoa governors kadhaa. Kuna wale ambaye watu wamejaribu kutoa ikakataa. Kuna wale ambaye labda bado kesi ziko kotini. Tumeona tumejaribu kutoa deputy governors alafu tukawa na shida pale. So itakuwa ni muhimu Wakenya waelewe hii katiba ambaye tulijipatia ni njia gani ambaye tunaweza kutoa viongozi ikiwa kuna shida, kwa sababu kwa ukweli kumekuwa kuna shida. Wakenya walikuwa wakisema baada ya former President Uhuru kustaafu, wakasema tumechoka na hizi problems katika hiyo office ya presidency. Tunataka tukiwa na presidency wawe pamoja. Na tumeona walikuwa pamoja, na baadaye ni kama wametengana, wamekuwa wakizungumza kila mara, wakizungumza sana sana deputy president akizungumza, tunabaki tuna swali, tunauliza kweli bado ni sawa pale ama sio sawa? So itakuwa ni muhimu Wakenya wajue kama kuna shida pale, labda kuna kitu ambaye inaweza ikafanyika. Pia itakuwa ni muhimu sana kwa wabunge. Vile Shadrack amesema, watu wameweka wabunge wakawa wanyonge sana tangu hizi maneno ya Gen Z na kadhalika. Watu wakasema wabunge hawezi kupitisha kitu, hawezi kufanya chochote, hawezi kusaidia Kenya. Labda tutaona ni jinsi gani wabunge wanaweza kutusaidia tutoke kwa hii siasa, watu wakae chini wafanye kazi. Hii miaka 3 imebaki.